Mimi sio Mungu na wala sio mwanasayansi. Mimi nasubiri lolote litakalotokea.
Kwa hiyo nahisi tunaweza kupoteza tena nyumbani.
Lakini mimi naona kwamba hivi sijui sisemi lolote, ila mimi timu yangu Taifa Stars naipenda, naiombea ifanye vizuri kwa nafasi zilizokuwepo.
Okay.
Kufungwa sio kupoteza nafasi, waangalie nafasi zilizobakia, wazitumie vizuri. Nawaombea kwa kweli wafanye vizuri, Mwenyezi Mungu awajalie, na washabiki mnachoomba pale, wapenzi wa mpira waruhusiwe taifa pale wafike, watu wasiangalie pesa, sisi tuangalie ushindi, na ndio tunahitaji morali. Wale sisi ndio Tanzania, Taifa Stars tumeenda kule, hatuna washabiki wetu kule, ni wachache, unaona? Wenzetu kule ni aibu of course, na hivyo nauli tutamlipia na mtamlipia wewe, unaona?
Aibu hiyo. Yeah, sure.
Unaona? Kwa hiyo sisi tunahitaji wakija watu wetu tunasema jamaa hao wameingia kiingilio au bure juu yetu, lakini tunaingia pale fujo nini, tunashangilia, ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi nawaombea na lolote kulotokea nasema inshallah mantana finyunyunyu fa walazi chokoto wa adha ni mshufa ni wa adha, lolote kulotokea na litokee.
Uko tayari? Okay, Okay, una neno moja kwa wachezaji wanaocheza nje, maana ndio imekuwa kama lawama, wanabebeshwa mzigo wao, kina Samatta, akina Msuva na wengine. Labda unaweza ukawashauri chochote au ushauri kwa hao wanaobebesha mzigo?
Mimi binafsi siwezi kuwalaumu wachezaji kwa sababu ukiangalia kwanza wachezaji wenyewe wako wachache, sio wengi. Unaona eh? Lakini pia watambue hao wachezaji pia wana mchango mkubwa sana.
Sure.
Wasiangalie tu majina. Kwa sababu mtu kama Samatta au Thomas Ulimwengu hawezi kucheza nafasi zote, awe kipa yeye, awe beki yeye, sio mshambuliaji yeye, defender haiwezekani. Yeye ana play part yake.
Haiwezekani.
So kocha haiwezekani, kila kitu ambacho hakiwezekani.
Kocha yeye
Kwa hiyo lazima yeye a play part yake, na unaona jitihada zake, peke yake hawezi.
hakiwezekani.
Na ndio maana unakuta wachezaji wenzetu kwa walioendelea, mfano unakuta kwa Barcelona au Real Madrid au Juve, unakuta wanang'ang'ania kuhakikisha kwamba mchezaji fulani anakuwa kwenye nafasi fulani.
Hawezi kazi.
Mfano unamtaja Messi, unamtaja Ronaldo, Neymar, ni watu ambao wanatengenezwa na wachezaji wenzao. Yaani unasema na mwenzetu lazima tuhakikishe mipira. Sasa mtu mwingine unakuta ana pasi lakini anasema mimi namkomoa tu simpi.
Inaenda.
Unajua mpira wa mguu nampa nani wa kwenye tumbo, maana yake nini?
Yeah, okay, sure.
Hawezi.
Yeah.
So nahitaji kuwapa nguvu na morali, tusiwavunje moyo wachezaji wetu ambao tunasema ni wachache. Tunahitaji kupata wachezaji wengi wanaocheza kimataifa ili waweze kuitangaza Tanzania vizuri ya.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.